Na pia natumai utashiriki video hizi na marafiki na familia yako. Muhimu zaidi kwamba somo hili litakusaidia kutembea katika hekima. Asante tena. Nimewahi kusikia ikisemwa kwamba ufanisi wako katika maisha unategemea jinsi unavyowapenda watoto, jinsi unavyowahurumia wazee, jinsi unavyowahurumia wasiojiweza na jinsi unavyovumilia wanyonge, ukikumbuka kwamba wakati fulani maishani mwako utakuwa umewahi kuwa na haya yote. Wazo la kuvutia, sivyo? Naam, tunapoanza safari leo kupitia 1 Timotheo sura ya 5, Mtume Paulo atatoa ushauri wa vitendo kuhusu jinsi tunavyopaswa kuwatendea watu, hasa watu wa familia ya kanisa. Sasa anaanza na maagizo kuhusu watu wa rika mbalimbali. Paulo anaandika hapa katika mistari ya 1 na 2, usimkemee mzee, bali mtie moyo kama unavyomtia moyo baba yako. Vijana wa kiume uwachukulie kama ndugu, wanawake wazee kama mama, wanawake vijana kama dada. Kwa usafi wote. Basi kwa mchungaji mchanga kama Timotheo, ilikuwa muhimu sana awaheshimu wazee wa kanisa. Sasa hiyo haimaanishi kwamba wazee hawawezi kurekebishwa, lakini neno lililotumika hapa kwa kukemea linamaanisha mtazamo wa dharau na usio na adabu. Utaona hapa kwamba Paulo anamwambia Timotheo awatendee wazee kama vile anavyomtendea baba yake mwenyewe. Kisha Paulo anapanua mtazamo huu wa kifamilia kwa vijana wa kiume, wanaume, wanawake wazee na wanawake vijana, kana kwamba vijana wa kiume ni ndugu, wanawake wazee ni mama na wanawake vijana ni dada. Hii ni kumbusho nzuri kwamba kanisa la mahali ni familia ya kiroho. Hivyo basi, hii si ushauri mzuri tu kwa Timotheo, bali ni kwa sisi sote. Fikiria ingekuwaje kama tungetumia kanuni hii katika mahusiano yetu yote kanisani. Basi wanawake vijana wasingewahi kudhulumiwa. Wanawake wazee wasingepuuzwa kamwe. Wanaume wazee wasingetupiliwa mbali kana kwamba wamezeeka na hawana maana tena. Na vijana wa kiume wasingetengwa kwenye mazungumzo. Sasa basi, kwa hayo, Paulo anampa Timotheo maagizo kuhusu wajane. Kumbuka kwamba bila msaada wa mume katika nyakati hizi, wajane walikuwa katika hatari kubwa, hasa katika nyakati hizi za kibiblia. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 3, waheshimu wajane, wale ambao kweli ni wajane. Sasa ina maana gani kuwa mjane wa kweli? Basi Paulo anaendelea kuelezea aina fulani za wajane. Anasema hapa katika mstari wa 4, huenda kuna mjane mwenye wanafamilia na kama wapo, wanapaswa kusaidiwa na familia yao. Kwa kweli, chini kidogo hapa katika mstari wa 8, muktadha bado ni kuhusu kuwatunza wajane. Na Paulo anaandika hivi, lakini kama mtu yeyote hatunzi jamaa zake na hasa wale wa nyumbani mwake, amekana imani na ni mbaya kuliko asiyeamini. Hiyo ni lugha nzito sana kwa mtu ambaye hataki kuwajali wazee wa familia yake. Sasa turudi juu kidogo hapa. Katika mstari wa 5, Paulo anaelezea mjane asiye na familia yoyote hai kama mtu ambaye anaandika ameachwa peke yake. Kwa kweli, Paulo anamwelezea kama muumini aliyejitolea. Naam, hiyo ndiyo aina ya mjane anayepaswa kuheshimiwa kama Paulo aandikavyo hapa. Lakini ina maana gani kuwaheshimu? Naam, kifungu 9 inatupa kidokezo. Paulo anataja wajane hao kuandikishwa, yaani waliwekwa katika aina fulani ya majukumu. Sasa daraka hilo laonekana lilitia ndani majina ya wajane wacha Mungu waliokuwa katika kusanyiko na waliohitaji msaada. Katika mistari ya 9 na 10, Paulo anaongeza masharti kwa mjane ili aongezwe kwenye orodha hii. Anasema hapa kwamba lazima awe na umri wa angalau miaka 60, ambayo ina maana kwamba kuna uwezekano mdogo wa kuolewa tena.
Lakini katika ndoa yake ya awali, Paulo anasema alipaswa kujulikana kama mke mwaminifu kwa mumewe. Paulo anaongeza hapa katika mstari wa 9 kwamba anapaswa kuwa na sifa ya matendo mema, ikiwa ni pamoja na kuwalea watoto wake katika maarifa ya Bwana. Sasa pamoja na hayo, Paulo anataja kundi la wajane vijana hapa katika mstari wa 11 ambao hawapaswi kuwekwa kwenye orodha. Kwanza, kwa sababu anasema hapa kwamba kuna uwezekano mkubwa zaidi wa wao kuolewa tena. Pili, kwa sababu kanisa linahitaji kuangalia kama wataacha imani na labda kuolewa na asiyeamini. Na mwisho, Paulo anaonya hapa kwamba ikiwa wajane vijana wataungwa mkono na kanisa, basi wanaweza kushawishika kuwa wavivu na wasio na tija. Hivyo ushauri wa Paulo hapa ni kwamba wajane vijana wakubali kuolewa tena. Anaandika katika mstari wa 14, ningependa wajane vijana waolewe, wazae watoto, wasimamie nyumba zao na wasimpe adui nafasi ya kashfa. Sasa ni wazi kwamba Paulo hazungumzi kila hali inayoweza kutokea kwa wajane hapa. Lakini kanuni tunayoona hapa ni kwamba kanisa linapaswa kuwajali wajane wacha Mungu ambao wana mahitaji makubwa na hawana familia ya kuwasaidia. Leo hilo linaweza kujumuisha usafiri. Hilo linaweza kujumuisha matengenezo ya nyumba. Unaona, unawachukulia hawa wajane wazee kama vile ungemchukulia mama yako mwenyewe. Sasa Paulo anatoa maagizo fulani kuhusu viongozi wa kanisa. Anaandika hapa katika mstari wa 17, wazee wanaoongoza vizuri wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wale wanaojitahidi katika kuhubiri na kufundisha. Sasa neno hili la heshima linaweza kumaanisha ama heshima au malipo ya kifedha. Muktadha daima huamua maana yake. Basi mstari wa 18 unaweka wazi muktadha. Paulo anaandika, mfanyakazi anastahili mshahara wake. Sasa baadhi ya wazee wanaweza kulitumikia kanisa kama viongozi wa kujitolea, wanastahili heshima, kuheshimiwa. Lakini wale wazee wanaojitolea kabisa kuwajengea kanisa uwezo, Paulo anataja hasa huduma yao ya kuhubiri na kufundisha, hao wanastahili heshima maradufu, yaani heshima na pia malipo ya kifedha. Unaona, Paulo anaweka msingi hapa kwa kitu kipya kabisa kwa kipindi hiki cha kanisa. Na hicho kipya ni nini? Basi ni mchungaji mwalimu wa kitaaluma ambaye maisha na kazi yake ni kuchunga, kufundisha na kuwajengea waumini uwezo wa kanisa. Na kanuni kwa familia ya kanisa hapa sio kumlipa kidogo iwezekanavyo, bali walipeni kadri mnavyoweza. Sasa akizungumzia kuhusu wazee, Paulo anaonya dhidi ya kuleta shtaka dhidi ya mzee. Anaandika hapa katika mstari wa 19, usikubali shtaka dhidi ya mzee isipokuwa kwa ushahidi wa mashahidi wawili au watatu. Sasa sababu zitakuwa wazi. Shtaka la uongo linaweza kuumiza kanisa, linaweza kuharibu sifa ya mchungaji hata kama siyo kweli. Kwa hivyo kunahitajika ushahidi wa wazi, inaungwa mkono na mashahidi wengi. Kama ana hatia, vema, kanisa halipaswi kulifagia chini ya zulia kama makanisa mengi yanavyofanya siku hizi. Kwa kweli, ikiwa wazee wanakataa kutubu na wana hatia, Paulo anaandika hapa katika mstari wa 20, kuwakemea mbele ya watu wote waliopo papo hapo katika kusanyiko, ili wengine, yaani kutaniko, wasimame kwa hofu. Sasa hapa katika mstari wa 22 Paulo anadokeza kwamba hitaji la kuwaadhibu viongozi wa kanisa lingeweza kuepukwa kwa sehemu kubwa kama kanisa halingekuwa na haraka, anaandika, katika kuwekea mikono. Kwa maneno mengine, ikiwa hawakumweka mtu katika ofisi hiyo haraka. Sasa kwa kuzingatia haya yote, Paulo anaagiza kila mtu katika kutaniko kwa msemo huu hapa: jiweke safi. Timotheo alipaswa kuwa mwangalifu kufanya hivyo. Kwa kweli alikuwa mwangalifu sana kuhusu sifa yake kiasi kwamba inaonekana alikuwa anahatarisha afya yake mwenyewe kwa kunywa maji safi tu.
Hilo halikuwa wazo zuri katika karne ya kwanza. Divai ya kawaida katika siku za Paulo ilikuwa juisi iliyochachushwa iliyochanganywa na maji. Hii ilisafisha maji kutokana na bakteria na vimelea. Sasa Timotheo ana matatizo ya tumbo, na Paulo anaandika hapa katika mstari wa 23, usinywe tena maji tu, bali tumia divai kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa yako ya mara kwa mara. Unaona, wasiwasi wa Timotheo kuhusu sifa yake umesahaulika sana leo, kwani Wakristo wanaonekana kujivunia unywaji wao. Nimewaambia wengine kwamba kama daktari wao ameagiza, basi sina shida na hilo. Lakini kama hajaagiza, kwa nini unywe? Sasa sura ya 6 inapoanza, Paulo bado anazungumzia jinsi ya kuwatendea watu wengine na anatoa maoni mafupi hapa kuhusu watumwa. Maneno yake sasa yanalingana na yale ya Waefeso na Wakolosai. Tayari tumeshashughulikia mada hii. Paulo haungi mkono kile tunachokifikiria leo kama utumwa. Hapa katika dola ya Kirumi, mamilioni ya watumwa walikuwa wakifanya kazi kama wakulima, walimu na hata madaktari wa familia. Kama ni waumini, Paulo anasema hapa katika mstari wa kwanza kwamba wanapaswa kuwaheshimu mabwana zao ili jina la Mungu na mafundisho yasitukanwe. Paulo hata anaongeza hapa kwamba wale watumishi walio na mabwana wa Kristo wanapaswa kuwatendea kama familia, wakitambua kwamba utumishi wao unawanufaisha mabwana ambao ni ndugu kwa matokeo katika Kristo. Hivyo hapa ni swali. Je, unataka kukuza ushuhuda mzuri kwa ulimwengu wako leo? Naam. Yote inategemea jinsi ulivyo mpole na watoto, jinsi ulivyo na huruma kwa wazee, jinsi unavyowahurumia wasio na uwezo, jinsi unavyovumilia kwa wanyonge, ukikumbuka kwamba wakati fulani katika maisha yako utakuwa na haya yote. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.